Ni
Itachemka.
Nakunyinta.
Hao wengine wameenda kule.
Mm. Mhm.
Unajua video bana, kwamba unafika tu sehemu hapo watu wanakuja, ngoja nifanye video hii. Tayari wakati hivi.
Mm.
Kwa hiyo baadaye nikachukua na kwenye
Shona hivi.
Sasa mambo ya kama hayo kweli, mtu wa mbali anaona sisi hatujawa organized.
Eh?
Yaani mtu wa mbali anaona sisi hatujawa organized, zinamfikieje yeye wakati sisi kwa sisi tunashangaa.
Wache wahangaike.
Na wao wanahisi kama hawezi kupiga simu kwetu, hawezi kuconfirm, ndio wanavyohisi wao kina Rose.
Kwa nini hawezi kupiga simu?
Maji
Si wao wanavyojikariki.
yalipanda sasa, na ukizingatia hapa kama kuna mteremko, lakini yamepanda mpaka juu huko.
Eh, mpaka huko. Yaani magimbi yalikuwa yamezama. Haya magimbi yote yamezama. Akiulizwa kwamba kwa nini hajawapigia,
Kama jibu.
Mimi nimempa uhalisia kutoka kipindi kile mgogoro nesi alikuwa anaona wanauona kwenye WhatsApp kaibu. Majibu ya huyu na huyu anayaona. Kwa hiyo wale kutoka kipindi kile.
Zile nyingi ulikuwa nazo umeziweka wapi?
Hizi mara nyingi.
Shika.
Wewe unafikia shilingi ngapi?
Nani mimi?
Eh. Ah, ni sina hela. Wewe.
Tayari mmeoga?
Ndio.
Wewe mbona hujaoga?
Nimeoga.
Umeoga? Wewe mbona hujaoga?
Nimeoga.
Umeoga? Sijakuona wewe wakati unaoga.
Nilikuwepo sana.
Mm?
Nilikuwepo.
Ulikuwepo sana? Mimi sijakuona wakati unaoga. Nyie mnasoma darasa ngapi nyie wote?
Nasoma la tatu.
La tatu. Alafu wewe unasoma ngapi?
Mimi sisomi.
Wewe hausomi? Kwa nini wewe hausomi?
Hajaninunulia nguo za shule.
Eh?
Nguo za shule.
Nguo za shule hawajakununulia? Baba hajanunua nguo za shule?
Mm.
Kwa nini baba hajakununulia nguo za shule?
Sijui mwenyewe.
Ongeza sauti. Kwa nini hajakununulia nguo za shule baba?
Sijui mwenyewe.
Kwa hata la kwanza hujaanza.
Nilianza.
Ulianza? Alafu ukaacha.
Ndio wakanifukuza nguo za shule tena.
Wakakufukuza shule?
Wakanifukuza nguo za shule.
Nguo za shule.
Nimwambia baba ndio.
Kwa hiyo walipokufukuza nguo za shule na wewe ukapotea moja kwa moja shuleni kurudi tena.
Baba alisema.
Eh?
Alisema asiende.
Baba alisema asiende shule?
Eh. Kila siku huenda kwenye ng'ombe.
Eh? Kwenu ni wapi wewe?
Kakumburu.
Kakumburo.
Eh.
Kakumburo ni wapi?
Kuna mtu fulani.
Kuna mto fulani hivi. Nyie inabidi muende shule, mmesikia? Haya mambo ya baba ya kusema kwamba eti uniform ilikosa, huyo baba mzushi huyo.
Kwa YouTube. Oh, sawa.
Muda wa kupika ugali, time for cooking ugali.
Yeah.
As you can see, this place was flooded by water. So you can see the whole place was Flooded by water. It's rain period. We have got a lot of rain, quite torrential rain around this place, and it's all throughout the country.
Kuna catfish pale. Smoked catfish there.
We have got a catfish.
Eh? Simu alinefwa wa Musumbawanga kajojia na simu. Ndio mwezi. Ndivyo hivyo, na mimi sielewi, sijaongea chochote na sijaongea na mtu yeyote. Eh? Mimi shughuli yangu hairudiki nyuma. Mimi shughuli yangu hairudiki nyuma. Italala na nani? Mimi shughuli Juma ikifika tarehe 1 mimi naendelea. Yule ni mama. Yule ni mama. Ni kweli. Kama mara ya kwanza atakuwa tayari, alisema yupo atakuwa tayari. Ndio hapo sasa, kikao ni pesa, kikao ni pesa. Ni pesa. Ah, kesho wapi? Mimi sihitaji vikao. Kama vimeshindikana vimeshindikana. Sio niache kutafuta hela kujiandaa mwaka mzima maskini. Kama mwaka mzima walianza kujiandaa sasa imeshindikanaje?
So
Kwa hiyo ndio hiyo kazi kilele. Tumemaliza. Tarehe 4 tutakuwa tumemaliza kila kitu. Na maana hiyo tarehe ngapi? Tarehe 1 tunakusanya tofali. Sawa. Na vifaa. Tarehe 2 tunaanza kujenga na kulipiga lipu. Tarehe 3 inapigwa marumaru. Tarehe 4 unawekwa msalaba. Kazi kwisha. Picha sisi tunaweka inakuwa inatengenezwa kwenye marumaru. Sababu picha yenyewe 350,000. Wameshajiandaa. Si ndio nasema umeshajiandaa 350,000 ndio wanataka kwenda kutengeneza. Ndio maana wanasema kwamba sisi tunajua kaburi mnajenga nyie. Sisi vya kwetu kama wajukuu tutakuwepo na sisi ni bibi yetu. Kwa tutakachochangia na sisi ndio hicho. Ndio wanagombana naye. Lakini sasa niliangalia kama utaangalia hawa kazi haiwezi kufanikiwa. Nikiangalia watoto tutachemka. Ila wao wanawasiliana kwa ukaribu wote watatu. Sasa ndio maana nimekuambia mimi niko chini hapo, hiyo tarehe ikifika. Ikifika tarehe 1 tuna.
Haya, sawa sawa.
au bado mambo ya
Napenda
sio
hii mvua bwana, inakuwa too much. Nasikia inavyonguruma.
mm.
Tayari hiyo.
Haina chapa hii.
Yeah. Mimi namshukuru Mungu nimekuonyesha mapungufu mengi ulionayo.
Wanasema acha inyeshe tujue panavuja wapi.
Ndio.
Inyeshe tujue panapovuja.
Anasema unaenda camp umewachaje watoto?
Maana bila kunyesha hauwezi ukajua inavuja wapi.
Alafu inakueleza na akiba zako, una akiba kiasi gani?
Yeah. Kwa hiyo lazima inyeshe tujue panavuja wapi.
Tukakemea pale kwenye nani? Halo? Ndiyo kaka. Halo?
Preparing fish.
Kike wanaletaga matatizo sana.
Ndivyo ilivyo mambo ya familia.
Mtoto wa kike akitaka kaka zake yenyewe ndio mfuate asili yake, wakati yeye ukoo anapeleka tofauti na wale wenzie, si ndio? Kwa anachukulia kwa sababu wale ni familia moja, ni wale wale, umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ina maana mimi mtoto wa baba mdogo. Kwa hiyo sasa kuna masuala tulikuwa hatuna nyanya.
Mambo ya ndugu bwana.
Kwa hiyo nikagundua hawataki challenge, yaani mtu anayewa challenge wanamuona adui, wakati hamna change zilizobaki mpaka muulize.
Okay.
Mkiuliza tayari nyie na
Haina shida.
process ni vipi? Moja anike kidogo mambo ya ndugu.
Baba ameona pete inamsumbua.
Wito nani? Wito ilikuwa zamani enzi za Nyerere.
Sasa hizi ni nini? Ni mshahara.
Hiyo ni kazi kama kazi nyingine, ni ajira hiyo.
Wanaposema ni wito wanamaanisha kwamba
Ni wito, maana yake tunatafsiri kwamba ile kazi ni ngumu, yaani ni kazi ya kimalezi, kwa sababu unapokuwa mwalimu lazima, yaani tayari ni mzazi, sio mwalimu.
Kwamba usitegemee maslahi zaidi, usitegemee maslahi zaidi, ufanye kama huduma.